Sawa jamani, nakumbuka ule wimbo wa Wagosi wa Kaya ule Tanga kunani pale,
Ndio ile ya zamani, kunani pale kila kitu pale mbana imekufa.
Manake Tanga ndio ulikuwa mkoa ambao viwanda vilikuwa vingi zamani, si ndio dada eh?
Kweli kabisa.
Lakini baada ya miaka kadhaa reli sijui imekufa, viwanda vimekufa, vile viwanda vya katani ambavyo tulikuwa tunavitegemea.
Kila kitu sabuni zote
Ndio,
Lakini Kilimanjaro ni sehemu ambayo viatu mnashona wenyewe, si ndio?
ndio
ndio
Tunavivaa lakini au ndo tunashona tunawauzia watu wengine, alafu sisi tunanunua vya wapi sijui. Tunavaa viatu vyetu. Kuna viwanda vikubwa hapa vya
ya kusona viatu.
vipo
Vipo.
Vipo viwili.
sana na magereza,
ngozi kabisa ile yenyewe.
Natural.
yaani ngozi original
Yaani
Kiongozi wetu Mheshimiwa Magufuli, rais wetu mzee wa hapa kazi tu, katika swala ambalo yeye amelipa kipaumbele kwamba hii Tanzania yetu lazima iwe sasa Tanzania ya viwanda. Nafikiri tunajua ambapo anapigania. Hivi inawezekana ikawa Tanzania ya viwanda?
kabisa, inawezekana.
mnakubaliana na hiyo? Inawezekana.
Kwa sababu gani inawezekana?
Tuna viwanda vingi tu ambavyo sasa hivi yani vilikuwa vinavuma, lakini sasa hivi kidogo vimetulia. Kiwanda cha kwanza, tuna kiwanda cha kahawa Curing, tuna kiwanda cha pamba, tuna kiwanda cha kutengeneza neti tunacho, na viwanda vya kahawa yani viko kama vitatu vinne hapa hapa Kilimanjaro.
Ndio,
Tuna kiwanda cha breweries
Hivyo bado vipo hai vya hapa
viko hai, lakini havivumi kama mwanzo Sababu
kama zamani, maanake vinakaribia kufa.
haipumui kama
mwanzo vilikuwa vinavuma sana, hata ajira zilikuwa ni nyingi, lakini sasa hivi hata ukifika wafanyakazi sio wengi kama zamani. Kwa hiyo akishikilia kuwa kusema Tanzania ya viwanda na watu tukasimama kwenye mstari, inawezekana.
Mimi naamini kabisa viwanda vyote vingianza kufanya kazi kama ilivyokuwa kwenye kauli za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itasaidia kwa sababu hata kama haitaathiri sana bei, kwa sababu bidhaa zinazoagizwa nje bado zinauzwa karibu zinafanana bei na bidhaa za Tanzania.
Mimi nafikiri kwanza twende tukaangalie za mandani, ambapo hapo tutapata maelezo tufahamu kwamba athari itakayo, yani athari inayotokea kama tukiwa tuna viwanda, tuangalie kwenye ubora, tuangalie na kwenye bei.
na faida.
Kimsingi hali ya viwanda ya Tanzania sio nzuri. Kama unavyojua, tangu tumepata uhuru, rais au baba wa taifa alijitahidi sana kuhakikisha amejenga viwanda au nchi imejenga viwanda karibu kila mikoa yote. Kadiri siku zilivyoenda, vile viwanda vilishindwa kufanya kazi, na haswa pale ambapo serikali iliamua kujiondoa kwenye biashara na hata ikafikia hatua ya kubinafsisha viwanda. Waliopata bahati ya kuvichukua viwanda, wengi wao hawakuamua kuendeleza vile viwanda. Kwa vingi vimekuwa ni viwanda ambavyo ni magofu. Nchi yote ambayo ni nchi ya viwanda, yako mambo mengi unayokusudia kuyapata. Kwanza, tukifanikiwa kuanza viwanda, moja, vitaongeza ajira. Ya pili, vitaongeza uchumi wa nchi, kwa maana ya kwamba unapozalisha, unapoongeza thamani ya yale mazao yanayotokana kwenye kilimo, maanake wale wanaozalisha kwenye kilimo watauza mazao yao katika hali ya faida kubwa. Na baada ya kuongeza thamani katika yale mazao tunayozalisha, inawezekana sasa tukauza nje mazao ambayo tayari yameshaongezeka value na kuongezeka thamani, itatusaidia kupata pesa za nje kwa kiwango kikubwa. Wala hatukusudii viwanda vitakuwa vingi alafu viathiri ubora, kwa sababu kiwanda kinapoingia, kinapotengeneza, kuna mamlaka zingine zinazofuatilia zile bidhaa zinazotokana na hivyo viwanda. Moja, kuna mamlaka, kwa mfano kuna TBS, kuna TFDA, hayo mashirika mengine yatakuwa yana regulate au yatakuwa yanasimamia bidhaa zinazotokana na kiwandani na vitatoka kwa ubora. Unapokuwa na viwanda vingi, huenda vinavyozalisha bidhaa zikawa nyingi. Bidhaa zikiwa nyingi kuliko mahitaji, maana yake bei itashuka, si ndivyo? Na kwa mlaji kwake atakuwa na faida. Isipokuwa hata anayezalisha anapaswa kuzalisha katika mazingira ya kupata faida. Ninapenda kusema kwamba serikali kwa kauli mbiu ambayo imefikia itengeneze fursa ambazo zitawapelekea Watanzania waweze kuwekeza, kwa sababu huwezi kufikiria kujenga viwanda pia kama hujaimarisha mambo mengi. Kwanza lazima kuwepo na miundombinu. Pili, Lazima benki ziwe zinatoa mikopo kwa riba ambayo ni rahisi, kusudi tuweze tunavyozalisha tuweze kujishindanisha na nchi zingine. Tatu, ni lazima kuwepo na mpango mahususi kabisa wa kuwasaidia au kuwawezesha wale ambao wanataka kuwekeza kwenye viwanda. Habari ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho kutwa lazima iondoke.
Sasa baada ya kuangalia Zamandani jamani, tunajua kwamba tuna viwanda ambavyo havikufa, kuna viwanda ambavyo bado vilibaki kuendelea.
Kuna ingine inafariki, ingine bado iko.
Bado vipo na vinazalisha bidhaa hapa hapa nchini. Lakini kama kaka alisema kuna bidhaa za nje na za kwetu za ndani hazina utofauti sana bei, kwenye bei. Kwa hiyo sasa na wengi ukiwauliza kwa nini, kwa sababu watu wengi wanaamini labda bidhaa za nje ni bora zaidi, kuna watu wanaamini hivyo. Na ukiuliza kwa nini sisi za ndani bei yake inakuwa kubwa kukaribiana na zile ama zingine kuzidi, kuna watu wanakuambia unajua kodi sasa hivi imekuwa kubwa.
Mimi nataka nichukulie mfano, wanasema kwamba bei inategemea na ubora wa bidhaa. Sawa eh? Na tunakaa kutoka India zinaingia nchini, lakini bei yake iko chini kabisa, lakini kutokana na ubora wake. Tuna kiwanda cha Urafiki kinatoa kanga nzuri. Kimnunulia mkeo kanga Urafiki atakushukuru sana.
Na bei ya Urafiki iko juu kuliko
Ni juu kuliko iko India, lakini kwa sababu kwamba yani zile kanga za India hazina ubora zinaingia nchini. Kwa hiyo sisi wenyewe wa Tanzania kwanza tujikubali. Je, tunapenda bidhaa zetu? Na kama tunapenda bidhaa zetu, basi inatakiwa viwanda viwe vingi na viongeze nini? Uzalishaji. Mimi nafikiri yani hicho lingekuwa ni cha maana zaidi, viwanda viwe vingi, halafu kwanza tujikubali kwamba tunaweza.
Kwa hiyo swala la mheshimiwa rais wetu aliyosema kwamba yeye atapunguza zile kodi ambazo sio za lazima ili watu wengi waweze kuzalisha, yani kutengeneza hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kuwepo kwa watu wengi watatengeneza kweli vitu bora, au ndio kila mtu atatengeneza kwa sababu silipii kodi kubwa?
Ndio.
Eti.
Nadhani ubora utakuwa pale pale, maana tuna mamlaka zinazodhibiti nani labda madhara kwenye bidhaa zetu, lakini kwa hapa mwanzoni itakuwa kama ngumu, maana inawezekana bei ikawa ni ghali sana, lakini kadiri watu wanavyoendelea kuwekeza na kuingia katika sekta hiyo, nadhani ubora utakuwa ni ule ule.
Unaona kama mimi hapa, mimi kila bidhaa hapa inatumia kwetu. Hapa inatengenezwa hapa.
Hizi sio za Kenya hizi jamani, eti.
Sio hii hapa inatengenezwa, hata mswaki ambayo inatumia asubuhi ni ya miti ya hapa hapa kwetu. Inakuja hapa hapa.
Sasa hiyo ya bure, tunataka bidhaa ambazo mtu anaweza akanunua akaongeza akapata kipato.
Yenye kupata kipato.
Mani hiyo sinadumisha ya kwetu, nafunja miti yetu hapa hapa, naongeza mazingira, naonesha kwamba mimi zalendo, nafunja miti yetu hapa.
Lakini Masai, miswaki ya miti pia sio bure, inauzwa pia. Ukienda mjini kule unakuta wakahe wako mjini na maburukutu yao ya miswaki ya miti wanauza. Umpe hela akupe mswaki. Kwa hiyo pia ni bidhaa, sio bure. Miswaki ya miti pia inaleta hela.
Bidhaa zetu zina ubora. Nikikumbuka kabisa, mimi nimefanya kazi kwenye kiwanda cha Tanzania Bank, magunia. Magunia ambayo tulikuwa tunatengeneza ni magunia imara, ni magunia mazuri, yalikuwa yanauzwa hapa nchini na mengine yanauzwa nje ya nchi. Kija kwenye kiwanda cha kahawa Coffee Curing, viwanda vyote bidhaa ilikuwa ni nzuri. Arusha kulikuwa kuna kiwanda cha redio, zile redio mnazikumbuka?
Nakumbuka ile ilikuwa naenda naye kuchunga ng'ombe,
Philips.
Sawa,
watasangaji nazungumza mpaka jioni.
mpaka jioni. Sasa redio zile mtu alikuwa akinunua ile redio ya mbao ile inakaa muda mrefu mpaka unasahau kwenda dukani kununua.
Ndio. Imechorwa mende hapa nyuma.
Sawa kabisa.
Ndio.
Lakini leo hii tuna redio ambazo ukatumia kwa muda mfupi zimeshaharibika.
Kweli.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba bidhaa zetu ni bora, ni bora kuliko za nje.
Bora kuliko.
Leo hii unaweza ukanunua kabati la China, dada mtangazaji, kabati la China ukilihamisha tu kiama nyumba mbili
Limenyofoka.
Inabaki kule.
limeshanyofoka. Lakini kabati la mbao yetu ya Mninga, mbao yetu ya hapa hapa Tanzania ni kabati ambalo utaishi nalo miaka, hata watoto wako watalitumia.
Na kweli jamani.
Unaona? Kwa hiyo bidhaa zetu niseme kwamba ifike tu wakati wa Tanzania tuelewe kwamba bidhaa zetu ni bora.
Na ndio hata mimi kunaona kwetu kule tunakata siatu tunatengeneza wenyewe ya matairi.
Ndio.
Sadalama siwezi kuvaa sababu naogopa kila pale inaandikwa no parking. Nikisimama na ile siatu
Unajua umepaki gani?
watasema gari utakamatwa. Lakini ile inakaa siku mingi sana ya kutengeneza
Sana.
Ndio maana tunarudi pale pale kwamba Watanzania tujikubali.
wenyewe.
Sisi kwanza Watanzania wenyewe.
Sawa.
Na tuna uwezo wa kufanya
Na tuna uwezo wa kujikubali. Sawa. Na tunatakiwa tusubutu kwamba sasa imefikia wakati wa Tanzania tusubutu. Kwa sababu nchi jirani ina viwanda vingi sana. Mfano Kenya wana viwanda vingi. Leo hii Wachina wameingia Tanzania kuwekeza.
Umeona? Lakini sisi wenyewe tuna uwezo wa kutengeneza. Kwa mfano kama Moshi hapa tuna tanalizi ambayo kiwanda cha ngozi, magereza sasa hivi, si ndio? Wanatengeneza kiatu ambao ukifika pale ni kizuri kuliko hata kinachotoka nje.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tukijikubali, mimi nafikiri tutafika.
Eti mama
Na pili, sisi tulikuwa tunachangia hoja hiyo kwamba pia tuendelee kumlinda yule mtengenezaji. Kwa mfano kama kahawa, viwanda vimekufa kwa sababu kuna kipindi bei, mporomoko wa bei ya kahawa ulishuka sana. Mkulima anapata shida, ananunua madawa. Kipindi kile kulikuwa kuna vile nanili KNCU zile, unapeleka kahawa KNCU unapata madawa kule na nini na nini, inamsaidia mkulima.
Kesi ya ruzuku.
Lakini pale pale mkulima anakuwa ni mtu wa shida sana. Mkulima anakuwa ni mtu yani yuko chini sana, anaihangaikia ile kahawa kuanzia kupiga dawa, kukata matawi, kupiga dawa, kuja kuchuma mvua, yani unafanya kutikisha kwanza mti ndio uweze kuchuma ile kahawa, upeleke mashine ukaikoboe, uianike, uchambue, upeleke KNCU, lakini gharama yako unakuta kilo inauzika shilingi 200.
Uchambue.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba na serikali nayo iangalie kwa upande wa mkulima.
Umeona wakulima pia.
Pale mporomoko wa bei unakuja kutokana na pale mkulima anapoona kwamba sina tena haja ya kulima hili jambo, akiacha na mwingine akiacha na mwingine akiacha, tayari kiwanda
Njaa ndio.
Hakifanyi kazi.
kimekufa. Kama kahawa, viwanda vingi vilikufa. Maana mimi ni mzaliwa huko Moshi. Babangu alikatia kahawa chini akasema bora niweke mgomba nitauza ndizi na ndizi pia au nitakula, lakini mimi sina mahali pa kupeleka kahawa.
Au tutakula nyumbani.
Talima kahawa nipeleke wapi? Kama kufekea chini. Kwa hiyo wale waliobaki ni wale wachache. Kama watu wangesema leo labda viwanda vitakuwa vya kahawa, labda vitakuwa, maana kahawa yetu ikienda nje inauzwa bei nzuri, bei kubwa, lakini kwa hapa mkulima analalamika, hawezi kuuza.
Na nani anapeleka nje sasa huyo?
Ni huyu huyu mtu mwenye akili kuliko mkulima, anachukua pale kwa mkulima kwa bei rahisi
Kwa hiyo kuna watu wanapata faida mara nyingi zaidi.
mara mbili, anamvuna mkulima mara mbili.
Zaidi. Nini kweli?
Sasa hiyo si matatizo hiyo. Kama mtu ndio mnaamua mpaka mnasema mzee aliamua kulima mtoli tu sasa watu kule.
Hata swala la ukulima wa sukari, kwa mfano, tuchukulie mfano Mtibwa. Kule kuna nani, kuna wakulima wenye mashamba ya miwa. Lakini kilo chao ni kikubwa ni hicho hicho. Mkulima anakopwa. Mkulima anahangaika, mkulima anakopwa. Kuja kulipwa hiyo pesa sasa ni shida. Mwisho mkulima anaamua kung'oa miwa, aendelee na mazao mengine.
Mpaka waandamane. Mpaka waandamane.
Lakini kama angekuwa mkulima anavuniwa miwa yake, inakwenda kupimwa, analipwa kwa wakati, nafikiri huwa hamna shida.
Wangepata moyo pia wa kuzalisha zaidi.
Lakini mkulima anavunwa miwa leo, anakuja kulipwa mwakani.
Lakini sukari hawakopeshi.
Lakini sukari hakopeshi. Lakini yeye huyo, hebu angalia hapo.
Hawakopeshi, haelekezi. Hawakopeshi.
Yani hapo wewe imagine hapo mtu yani avune leo. Sawa, aje alipo mwakani. Atakuwa na moyo kweli?
Lakini sio anakuwekea ile hela mpaka unaona kama unaiokota siku.
Hawezi.
Twende Masai twende.
Hapana.
Huyo mtu anasomesha, si ndio?
Utaishije?
Anahitaji kula. Hayo mahitaji mengine anapata wapi? Kwa sababu zao lake kubwa ni kilimo cha miwa. Sasa hizo pesa za kukidhi mahitaji mengine anapata wapi? Vile vile serikali iongeze wataalamu. Wataalamu wakiwa wengi, basi hata bidhaa zetu vitakuwa bora. Umeona? Kwa mfano ukimwambia mtu mwingine kijijini, ukimwambia neno TBS,
Haelewi hata maana yake.
Yaani anajua kirefu yake ni Tabora Boys.
nini maana ya TBS? Kwa maana hiyo sisi wa mjini tunapata ile elimu, tunajua kirefu chake ni nini, si ndio? Na maana yake ni nini?
Inasaidia nini?
Labda kuna tangazo moja, dada mmoja anamwambia mwenzie, we vipi? Mbona unakuja tu hapo unachukua nini unasoma soma? Umeona? Lakini baadaye akapata elimu akamwambia dada, sikiliza, nani bidhaa bora inahitaji umakini. Hii bidhaa yako haina TBS, haijaandikwa Kiingereza wala sio Kiswahili. Umeona? Kwa hiyo hata mlaji hajui kwamba hii anachukua tu, lakini hajui pale imeandikwa nini.
Hata kilichoandikwa hakielewi.
Hajui.
Hii nia ya kufanya kwamba Tanzania iwe ni nchi ya viwanda, baba naishauri serikali iwe ni nia ya kweli.
Kama kawaida unaona watu vile ambao inazungumza kila viwanda irudi, wanasema mambo ichangamke, ikwe Tanzania kiwanda tutenyengezewe kila kitu hapo asikia.
Watu wanataka viwanda virudi kwa nguvu zote. Vyenye ubora na bei ambayo Watanzania tutaweza kununua.
Kuna mmoja akasema kodi ya ile vitu ambayo inatoka kule ng'ambo kukuja hapa pande.
Haya, twende Masai tupumzike, twende.
Ngoja kwanza niambie wale pale. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho atakuwa wapi hapa mkoa wa Kilimanjaro, ingira ipo. Tazama hapo utaona ramani yetu tunaweka hapo.